Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea na jitihada za kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini, ambapo ifikapo mwishoni mwa mwaka huu 2024 Tanzania itakuwa na rada 7, ikiwa ni kiwango kikubwa cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Ndugu wananchi, uwekezaji wa miundombinu unajumuisha ununuzi wa rada za hali ya hewa ambapo ifikapo mwaka huu mwishoni Tanzania itakuwa na rada 7, ambapo ni kiwango kikubwa sana cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Ndugu wananchi, kwa uwekezaji huu na mwenendo mzima kudhibiti maafa hapa nchini,
Wa serikali za kufanya uwekezaji katika sekta ya hali ya hewa kwa kufunga miundombinu ya kisasa ili kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa taarifa za hali ya hewa. Ameyasema hayo leo Oktoba 13, 2024 wakati alipotoa tamko la kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupunguza madhara ya maafa jijini Mwanza. Ameeleza kuwa maadhimisho ya mwaka huu yanatoa fursa ya kuimarisha ushirikiano wa kitaifa na kimataifa ili kuunganisha juhudi za kuwalinda watoto na vijana dhidi ya athari za majanga.
Maadhimisho mwaka huu yanatoa fursa ya kuimarisha ushirikiano wa kitaifa na kimataifa ili kuunganisha juhudi za kuwalinda watoto na vijana dhidi ya athari za majanga. Ili kuifikia azma hiyo katika ngazi ya taifa, tunapaswa pamoja na mambo mengine kuhakikisha kuwa tunatumia fursa hii kutoa mafunzo kwa jamii kuhusu mikakati ya kujikinga na maafa, hasa kuhusu elimu ya hali ya hewa na jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.